Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mwaka unakamilika. Kwa hiyo kwa upande wa kiroho tunapaswa kumshukuru Mungu na kuendelea kumshukuru, na atuweze tukahesabu ni vitu gani ambavyo ametukirimia neema maridhawa kuwa tulivyo, alafu na kuendelea kuwa tulivyo. Kila mmoja wetu nafikiri anaweza kuwa na items mbalimbali za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu tunaomba. Maombi ni sehemu pia ya mwanadamu, sehemu pia ya Mkristo, ni sehemu pia ya wafuasi wa Kristo, kwamba si kwamba kile ambacho tunacho hakitoshi, lakini tunaomba atuongezee, kwa sababu tunakuwa upande wa imani, tunakuwa upande wa mwili, tunakuwa upande wa matarajio, na tunaomba atukirimie nguvu, afya, tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu huku tuzingatia neema ya kuwa na damu na wafuasi wa Kristo, lakini pia kuendelea kujenga kanisa la Mungu ambalo linaonekana kuwa moja takatifu na Katoliki la mitume. Na makosa ya watu wa mwanzo kutufanya watoto wa Mungu. Tunaendelea kumshukuru kwa kutufanya kuwa wafuasi wake, kuwa na kanisa, na kwa njia ya ubatizo kushirika mili katika uhai wa maisha mapya ya kuwa Kristo na wana wa Mungu.
Nina uhakika kwamba tutafika 2024. Niwaombe wanafunzi wangu wote tujiwekee malengo kwenye huu mwaka unaoanza. Tutakapofungua tarehe 3, nakumbuka kabla ya kwenda likizo tulifanya testi nyingi nyingi. Tutakapofungua tarehe 3, walimu wameshamaliza kusahihisha. Ninachotaka kusema ni kwamba yale matokeo utakayoyaona yasikukatishe tamaa. Mwaka wa masomo bado ni mpya kabisa. Jiwekee malengo, uhakikishe kwamba unafanya vizuri katika masomo yako. Usipokuwa na malengo ukafikiri labda bado muda upo, itafika mwisho wa semester bado unaona hujajiandaa. Kwa hiyo nikuombe, mwaka huu mpya unapoanza, kati ya mambo ambayo utamuomba Mwenyezi Mungu akusaidie katika masomo yako. Baba aliyetuongozea misa ya leo ametueleza vizuri kwamba leo tunasherehekea sikukuu ya Mama Bikira Maria. Basi tumuombe, wafanyakazi wenzangu, wanafunzi, wanajumuiya wote ambao wameungana na sisi, tumuombe Bikira Maria atuombee ili yale tunayoyaweka mbele yetu, kama baba alivyosema kwamba tuyaweke altareni, yale tunayoweka altareni basi yaweze kuwa na mafanikio. Tusali katika jumuiya zetu, katika familia zetu, na kikubwa zaidi tuiombee nchi yetu. Mwaka huu mpya unaoanza tunaenda kwenye uchaguzi serikali za mitaa. Tunahitaji Sala, tunahitaji neema ya Mungu ili tuweze kupita salama. Kwa hiyo ndio maana ninawaomba tuiombee nchi yetu ili iweze kufanya vizuri na iweze kupita vizuri katika kipindi hiki cha uchaguzi. Mwisho, niwatakie kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, niwatakie heri ya mwaka mpya 2024.
Tuombe, tumuombe Baba Mtakatifu ili aweze kuliongoza kanisa letu vyema. Tusali kwenye jumuiya zetu, jumuiya ndogo ndogo, tusali binafsi, tusisahau kusali rozari, kumwomba Mama Bikira Maria ili aweze kutuombea ili kanisa letu liweze kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa, akapaa mbinguni, atakuja tena kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana,
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.